Mambo vipi?
Poa mzee.
Mzima aisee. Aisee umependeza.
Za wapi kawaida tu.
Sasa mara hii tena ushaanza kuchota na maji?
Tena nani anichotee maji ya kuoga?
Eh bwana.
Eh.
Basi fresh bwana, nafurahi kukuona. Sasa tutaonana basi.
Hamna shida.
Baadaye baadaye.
Poa.
Sasa nani Jennifer?
Abe.
Samahani kidogo.
Aha.
Hebu nakuomba kidogo hapo.
Hai.
Unaonaje labda tunaweza tukaweka taka? Maana ya madude mazito haya maisha yetu ya vijijini haya.
Kwani kuna tatizo gani?
Sasa utoe maji unisikilize kidogo.
Nakusikiliza.
Sasa samahani kama nitakuwa nakuvunjia heshima. Yaani kinatoka kabisa akilini. Yaani moyo wangu umekupenda kweli kweli yani. Yaani naomba tu ili angalau tuanze maisha na wewe. Najua tu kabisa maisha yangu ni magumu. Lakini tu maisha ni fumbo. Nakupenda sana Jennifer.
Hivi umejitazama kweli kuanzia juu chini? Unavyojiona hivyo. Kweli wewe unaweza kukaa na mimi?
Yaani kuwa hivi sio ndo kigezo cha mimi kukosa mwanamke. Maisha ni fumbo. Wewe cha msingi tu naomba uniamini. Unaona? Nakupenda sana Jennifer. Hebu naomba tu niamini. Eh?
Kwenda huko.
Yeah?
Wewe. Unavyojiona hivyo unaweza kukaa na mimi? Unaweza kukaa na mwanamke kama mimi? Ni mtu mwenyewe jamani. Hebu mwe mnaangalia na vitu vingine basi vya kutongoza. Mnatongoza tongoza tu.
Lakini haya masuala ya makubaliano sio kunidhalilisha hivi.
Yaani wewe tena unikome. Ah, wow, baby.
Na nini hapa?
Sio mpuzi huyu jamani. Eti amenisimamisha mimi nimetoka huko kuchota maji. Anaanza kunitongoza. Hivi wewe kweli mwanaume anaweza kutembea na mimi kweli baby?
Hebu simama hapo.
Sasa unataka kufanyaje na wewe?
Hebu amka, amka.
Sasa wewe unataka kufanyaje rafiki?
Amka. Amka.
Eh? Hebu subiri na wewe.
Unielewe basi.
Eh?
Amka, amka.
Hebu sasa wewe brother naomba nisamehe basi.
Hivi wake za watu
Mimi nilikuwa sijui.
ulikuwa unaenda wapi? Subiri, amka, amka.
Oa jamaa naomba nisamehe sitarudia tena.
Amka, amka, amka juu. Amka juu.
Oa jamaa naomba nisamehe aisee. No.
Sikiliza. Huyo ni mke wa mtu.
Mimi nilikuwa sijui aisee, mimi nilikuwa sijui rafiki yangu, naomba tu nisamehe rafiki yangu.
Ulikuwa hujui?
Oa unaumia unajua.
Ulikuwa hujui?
Oa mimi nilikuwa sijui aisee, nilikuwa sijui aisee.
Ulikuwa hujui? Achaga masiala hujui.
Aisee naomba nisamehe bwana, sirudii tena.
Haya, amka, amka.
Odi.
Karibu shoga yangu.
Upo.
Nipo karibu. Na sasa hivi nitaka nije kwako shoga yangu.
Asante, mambo. Ehe, kuja kufanyaje? Maana wewe nawe.
We niache tu shoga yangu.
Shida nini?
Na habari hizo.
Habari gani tena? Kilichokufanya mpaka useme.
Chakula hata hakipiti.
Makubwa.
Nikwambia shoga yangu, nakumbuka siku ile kule ambayo niling'atwa na nyoka.
Ehe, ikawaje?
Ile nakwambia yule mkaka alionisaidia. Yaani kanikaa hapa.
We, hebu usiniambie.
We niache, nikanikaa hapa.
Ehe.
Hata sijui nisemee.
Ndo huli hulali.
Yaani acha tu.
Hivi kwanza alikwambia anaitwa nani?
Aitwa asijaniambia. Nilimuulizaga.
We.
Na kwa akanielekeza.
Hasa shoga yangu. Mfuate kamwambie ukweli.
Nitaweza.
He! Shoga yangu lipambanie penzi. Upo.
Sasa atanionaje yule kaka?
Atakuonaje? Kwenye mapenzi tena atakuonaje? He! Shoga yangu wewe mfuate kamwambie.
Sasa sinaanza na mguu wa kulia, sijui wa kushoto kwenda. Tatizo shoga yangu.
Tatizo gani tena?
Hata sijui nisemeje.
Hebu niambie hilo tatizo.
Nimetolewa posa. Hata mtu mwenyewe simjui.
Kwa hiyo nao umekubali kabisa?
Kaka, sasa mimi nitafanyaje? Ndio imeshatokea hivyo.
Wewe shoga yangu, kula kitu moyo unapenda. Usikubali tu kuchaguliwa mwanaume, mwanaume mwenyewe umjui wala nini. Wewe unaletewa posa unakubali? Shoga yangu, pambana na huyo uliyempenda. Huyo achana naye au mjui.
Sasa na mimi ndio hivyo, hajui. Sasa mimi nitaenda kumwambia mimi mwanamke hivi nitaweza kule mimi kumwambia shoga yangu yule kaka?
Hapana, wewe nenda kamwambie. Fanya chochote kile. Wewe ni mwanamke, hakuna kinachoshindikana.
Sana kaka akisikia na hii posa iliyotolewa.
Bwana wewe kaka, achana naye.
Kumbuka ni kaka.
Sawa, lakini huyu mwanaume hujampenda.
Sasa nitaanza shoga yangu, hebu nishauri huyo kumfuata huyo.
Unamfuata unaenda tu kumwambia. Wala hata usimfiche. Tena wala hata usimuogope. Mapenzi ndugu yangu ni upofu.
Kipaji shoga yangu kumwambia mtu. Nisindikize saa shoga yangu twende.
Aya poa.
Dada, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sija habari za mwamko.
Salama, umeamkaje?
Bana dada yangu, mimi naona muda huu sasa naingia kazini.
Hebu kaa hapa tuongee kidogo kakaangu.
Dada, maneno kila siku hayaishi.
Hamna, wewe kaa, hatuna maongezi na wewe. Sasa nisipoongea na wewe nitaongea na nani?
Lakini kumbuka muda basi maneno yasiwe mengi dada.
Kaa tunaongea kidogo.
Anko anko.
Anacheza.
Huyo. Sema dadangu.
Mdogo wangu, mimi nimekuita hapa tuongee.
Sawa.
Nimesikia tu juzi juzi hapa ulikuwa unaenda kazini. Ukakuta ugomvi huko tayari umeingilia. Ukikuta kesi ziko humo barabarani tayari umeingia. Lakini wenzako mbona uaga wanafanyia kazi zao kituoni, na wanapoenda pale kwenye tukio wanakuta tukio limefanya nini? Limeisha, ndo wanaenda. Lakini wewe hapo hapo tukio bado la moto umeshafika pale. Kakaangu atakuja kukuua.
Sasa dada, kwa nini unapenda maneno ya kusikia na kwa nini hukumuita huyo mtu ambaye alikwambia mje mniambie na yeye akiwepo?
Amna, kwa sababu yule ameniambia sawa, lakini na mimi natakiwa nikwambie kwa sababu wewe ndo kakaangu tunakutegemea hapa nyumbani. Sasa je, ukija kufa sisi tutaishije? Kumbuka wazazi wetu wametuacha bado wadogo, na wewe ndo tunayekutegemea hapa nyumbani. Wakikuua wenzako waga wanakuta matukio yameisha ndo wanakuja, lakini ukikuta tukio tu unavamia hapo hapo. Hivi unajua wazazi wetu wametuacha bado wadogo.
Unajua dada, hizi ni kazi za kiserikali. Sasa kama ni kazi za kiserikali na tayari mimi nimeshakunywa maji ya bendera, siwezi nikakuta kuna watu kuna tukio linafanyika mimi nikanyamaza. Lazima niingilie nisaidie. Mimi sio kama hao askari unaowasema wewe.
Sawa, mimi nakuelewa hivyo, lakini kumbuka hiyo kazi sawa unayo, unatusaidia hapa. Ukifa sisi tutaishije? Hebu jaribu kuelewa, huo unaenda hata matukio yameisha. Sasa unapoenda tukio bado kabisa, wakikuua sisi tutaishije? Kumbuka wazazi wetu wametuacha bado wadogo, na sisi tunakutegemea wewe hapa.
Dada, mimi wakati naanza hii kazi niliweka ahadi. Nilichukua Biblia kama imani yetu jinsi tulivyo sisi ni Wakristo, nikaweka ahadi kwamba nitasaidia wananchi pamoja na nini na mali zao. Sasa leo hii mimi nikiacha, kumbuka hata Mungu mwenyewe mbinguni anajua mimi nimeshajitoa, kwa hiyo siwezi nikafanya hicho kitu.
Lakini kakaangu, hebu jaribu kunielewa. Utakuja kufa, si tutalia hapa, tutaishije? Tunakutegemea wewe.
Kwa hiyo dada, nisamehe, mimi naenda kazini.
Bwana mimi sitaki bwana, yaani wewe usiyofunzwa na wazazi watafunzwa na ulimwengu. Maana kila siku nakwambia usikii.
Haya, acha nifunzwe na
Uliza tu. Unaona kama ile waya? Alex si utakuwa unamfahamu.
Alex?
Alisema anaitwa Alex.
Mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Marapulapu. Yaani alisema anakaa mtaa wa hapa.
Umeshafika dadangu.
Asante.
Hata sio mbali.
Kumbe. Haya sawa, asante.
Nyumba ya kwanza, ya pili ndo ya kwao.
Aukati?
Ni moja kwa moja. Kuna nyumba, yani nyumba ya kwanza ya pili yake ndio kwao.
Ah, sawa. Asante. Usijali, pokea tu. Maisha ni kusaidiana, nisaidia na kusaidia
Eh bwana. Umeamua kunilipa yani. Ni nguo kabisa hii. Eh bwana. So.
Mbona kitu cha kawaida kakaangu?
I say nimependa kweli kweli.
Hamna bwana.
Asante sana.
Jaribisha basi kama inakutosha au nimekosea.
Nijaribishe. Hamna, hii ndo rangi yangu. Vitu kama hivi hapa bwana wanavaaga mabosi hivi. Kweli hiki hapa kizuri. Aisee. Kimenikaa vizuri. Aisee, nashukuru. Kumbe kufahamiana na watu raha.
Haya bwana.
Nashukuru sana.
Haya.
Aisee, nashukuru.
Sasa mzee kaenda wapi?
Mzee bwana kaenda kwa babu mara moja. Ila tu yupo mazingira haya. Wakatoka kidogo lakini baadaye baadaye anarudi. Nashukuru sana yani kwa msaada wako.
Samahani Alex.
Ndio.
Kuna kitu nataka nikwambie, sijui utanifikiriaje?
Wewe ongea tu kawaida, nitakufikia vizuri. Wewe uliza tu.
Kwani una mchumba?
Sikudanganyi. Yaani mchumba sina kwa sababu wewe mwenyewe si umefika hapa mazingira ambayo tunaishi na mzee wangu, tuna maisha magumu, yani mpaka naogopa kuoa.
Lakini samahani. Nakuomba basi hata mimi kidogo nielewe hisia zangu. Unaonaje tuwe pamoja mimi na wewe?
Aisee. Sasa Mary, niache tu kuzunguka sana. Kama uko serious na unachokisema, maana ushafika kwangu hapa. Kwanza nimeshangaa. Mabinti wachache sana sasa hivi wanaotazama maisha kama haya ninayoishi hapa. Nishadharaulika sana na wasichana wa hapa. Lakini kama imetokea kweli tu umenipenda, basi sawa, mimi niko tayari kuishi nawe. Ila sasa kijumba chenyewe cha kwetu hiki kidogo, tutaishi wapi?
Nafurahi kusikia hivyo ulivyokubali. Kwa kila kitu hamna shida, niachie mimi maisha, sijui nini. Wewe niachie mimi tu Alex, nitafanya kila kitu.
Ona
Nimekubali maneno yako.
sikutegemea kabisa kama ungekuta binti mzuri.
Kawaida mtu kuna kiasi kwa nikuachie. Okay basi na wewe.
Yaani hela yote hii ya kwangu hii.
Jari.
Yaani hapa kesho asubuhi naenda kunyoa vindevu ndevu vinywele. Aisee wewe mtoto.
Usinifurahishe.
Haya bwana, nashukuru.
Haya, kwa
Mungu akubariki. Ah, sawa. Hela ya majunia mawili kabisa amka huyu mtoto huyu. Aisee.
Noma.
Aisee, Mungu yupo.
Alex. Alex. Alex ye.
Naam.
Hebu niletee maji ya kunywa.
Haya. Haya hapa mzee.
Asante.
Da. Vipi maendeleo?
Kidogo afadhali.
Sasa mzee wangu bwana, mimi na tatizo moja hivi nilikuwa nataka unishauri.
Tatizo lipi?
Bwana, jana wakati umeenda kwa babu kule, kuna msichana mmoja hivi alikuja hapa nyumbani. Yule niliyokuambiaga nimsaidiaga kule polini wakati ameng'atwa na nyoka.
Nakumbuka mtoto wangu.
Sasa alikuja hapa na aliniletea baadhi ya vizawadi fulani hivi.
Ndio.
Na kwa mawazo yake yeye alitaka yani kwamba mimi ni muoe awe mke wangu tu kabisa.
Ndio.
Nilijaribu kujitetea kwamba sisi maisha yetu ni magumu hapa, lakini sasa alisema kwa sababu wao wana uwezo kidogo wa kipesa, atatumia kila namna yoyote ya kutusaidia hapa ili na sisi maisha yetu yawe mazuri.
Hivi huyo binti mtoto ni wa nani?
Huyo mtoto ni anaishi na kaka yake anaitwa John.
Yule John bwana jambazi yule mtoto yule. Si atatulia nyumbani mtoto wangu?
Hapana mzee wangu, achana na imani za kizamani, eti jambazi. Kwani watoto wa jambazi hawaolewi? Mimi tu namuoa hivyo hivyo. Cha msingi wewe tu subiri nikuletee mkwe hapa.
Sawa, sasa mtoto wangu. Mazingira ya nyumbani hapa unayaona ni mabaya. Hali halisi ya pesa hatuna, hata kuku, ng'ombe zote niliuza kwa kuuguzia mama yako. Sasa na huyu mtoto ambaye atakuja hapa nitatoa mahali nitapata wapi?
Sasa mzee wangu, unajua tambua maisha ni fumbo.
Ndiyo.
Kwa hiyo masuala hayo hapo mengine tumwachie tu Mungu. Kama ametokea, acha tu mimi nimuoe hivyo hivyo. Sasa unafikiri nitampata wapi mwanamke mwingine? Na yeye yule dada anasema kabisa kabisa, hata ukimwangalia nyuso zake anasema kabisa kwamba ameshanipenda. Nilijaribu kumwambia bwana, sisi maisha yetu hapa ni magumu, tunaishi na mzee tu, nyumba yenyewe na vyumba viwili, utaishije?
Ndiyo.
Akasema kwamba yeye kwa sababu kwao wana uwezo kidogo hivi, Tumia kila namna yote ya kutusaidia sisi maisha.
Basi haya mtoto wangu, lakini uwe makini.
Haya, sawa.
Odi.
Karibu.
Asante.
Ah, wow.
Habari.
Nzuri, kwema.
Kwema.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kala kiti.
Asante. Nishakaribia.
Nikuletee nini, maji au juice?
Hapana, mimi niko vizuri.
Uko poa? Ah, kwa umekuja wewe leo. Wangu Esther.
Asante, nimekaribia.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Wazazi wanasemaje?
Wazazi hawajambo, sijui wewe majukumu yako.
Ah, Mungu mwema, japo kuna changamoto kwenye masuala ya upishi. Unajua ukiwa msela saa nyingine unaunguza hata maharage, lakini kwa vile leo umekuja nafikiri utanikangia hata mayai.
Sawa, nakuelewa.
Karibu sana.
Asante. Ila nimekuja kwa lengo moja tu.
Na wewe ukosagi maneno.
Nahitaji kujua swala letu la mimi kuoana au kufunga ndoa. No.
Kwa hiyo una mashaka kuhusu hilo na mimi nilijua tu, yani wewe itakuwa ni swala hilo. Kwa hiyo uniamini Esther kwamba tutafunga ndoa mimi na wewe.
Kwa mimi nakuamini, lakini imekuwa ni muda mrefu.
Unajua nini Esther? Mimi tangu niingie kwenye majukumu ni mwaka wa 3 sasa. Na kazi zetu hizi za uaskari mara nyingi unapambana na majambazi na wezi. Kwa hiyo naogopa endapo kama nitafunga ndoa na wewe unaweza ukavamiwa hapa wakaniharibia mrembo wangu kama wewe.
Hapana Jay. Kila siku imekuwa ni hivyo. Haujawahi kubadilisha maamuzi yako. Kila siku ni kazi. Miaka miwili sasa imepita. Sioni chochote kiendelee. Au na mwanamke mwingine. Kama ni hivyo, basi bora uniache. Mimi niache niondoke na mambo yangu, na wewe endelea na maisha yako.
Esther.
Endelea na mambo yangu, na wewe endelea na mwanamke wako. Kila siku kwangu mimi imekuwa kalenda.
Esther. Mbona unakuwa hivyo?
Hapana, sitaki. Kila siku kwangu imekuwa kalenda.
Sikiliza Esther. Hebu naomba unipe mwezi huu mmoja. Tutafunga ndoa mimi na wewe, sawa?
Hapana, lakini kwa nini kila siku imekuwa hivyo tu?
Ni majukumu, si nimeshakwambia ni majukumu mpenzi wangu. Naomba nisamehe. Mwezi mmoja, sawa?
Nikusamehe.
Basi twende ndani ili tukaongee vizuri zaidi.